Na wasalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Namsherehekea Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema na kibali ambacho amenipa kuwepo nyumbani. Mtumishi wa Mungu Dr. Mwemezi ni baba yangu, na miaka 12 tangu nimeanza kuitumia redio, nikiwa niko dada mdogo na sasa ni mama. Namsherehekea sana Bwana kwa ajili ya neema yake. Majina yangu ni Pastor Waridi, mama makumi elfu, mwanamke wa nuru. Baba, asante kuja Kahama kwa ajili yetu, lakini heshima kwa ajili ya watumishi wa Mungu hapa kwa mafuta wa Bwana. Mungu awabariki sana. Somo langu nasema akili ya Mungu ndani ya mwamini. Mungu awabariki kwa ajili ya mafundisho yote ambayo nimeyasikia siku ya leo, imekuwa ni njema sana. Akili ya Mungu ndani ya mwamini. Kuna aina nyingi za akili, lakini nitasema kwa aina tatu za akili. Kuna akili ya kuzaliwa, kuna akili ya darasani, lakini kuna akili ya Mungu ndani ya mwamini. Na zote hizi akili zina matumizi tofauti. Yamkini upo hapa na haujapata neema ya kuingia darasani kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali, labda kwa mfumo uliozaliwa, mahali ulipotokea, mazingira na hali zote. Lakini kuna akili moja ambayo hiyo akili haitegemei umezaliwaje, umetokea wapi, imekuwaje, umefanyaje, lakini inaweza kukupa kuwa na heshima ambayo hata wenye vitato hawana hiyo heshima. Hii akili ambayo nitasema mahali hapa ni akili ambayo inatokana na Mungu mwenyewe. Mwanadamu ni roho aliyevaa mwili, lakini huyo roho aliyevaa mwili anatakiwa kudhihirisha kile cha rohoni kikipo mwilini. Una package ya utukufu, ya utajiri, ya heshima, ya neema zote za mbingu ndani yako. Lakini kwa nini upo hapo ulipo? Ni kwa sababu kuna akili ya Mungu hujawahi kuitumia. Sikiliza, maisha ni rohoni, sio mwilini. Maisha ni rohoni. Na kwa sababu maisha ni rohoni, lazima ujipate rohoni ndipo ufunue mafanikio mwilini. Baba akisema kwa habari ya mifungo hapa, kama hujamuelewa mfuate private. Ilinisumbua sana mara ya kwanza. Nikasema mwanaume gani hataki maombi huyu? Hataki mifungo huyu? Si kwamba anazuia kufunga na kuomba, lakini unafunga kwa ufahamu gani? Unaomba kwa ufahamu gani? Yesu alikaa na wanafunzi wake miaka 3.5 akiwafundisha kwa habari ya neno, alafu akawafundisha kuomba siku hii. Maombi yalikuwa hayana maana. Akasema tufundishe kuomba. Kama miaka 3.5 walijifunza kwa habari ya akili ya Mungu ndani yao, alafu wakafundishwa kuomba siku moja, Baba yetu uliye mbinguni. Alikuwa anataka kwamba hawa wasiwekeze kwenye maombi, kwa kuwa maombi sio majibu. Kama maombi yamekuwa majibu na maombi ni ushindi, Yesu alifunga siku 40, lakini ametoka kwenye mfungo. Mgeni wa kwanza kumjaribu alikuwa ni nani? Shetani haogopi mifungo wala maombi, anaogopa akili ya Mungu iliyo ndani ya mtu. Biblia inasema ukisoma Ayubu 32:8 anasema iko roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Iko roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Kwa hiyo ndani yangu mimi ambaye nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kuna roho ninayo ambayo watu wa mataifa hawana. Na hiyo ndio roho ambayo kama ukiitumia kwa akili ya Mungu ina mafunuo ya utajiri, ina mafunuo ya uzima, ina mafunuo ya heshima, ina mafunuo ya kibali, lakini hiyo roho unaijua. Sikiliza, sisi wana wa ufalme ndo tishio kuu chini ya jua, ila kwa kutokujua, kutokujua kwako ndo giza lako. Baba kuja hapa kama hakuja na hela. Mimi nakumbuka palikuwa na mkutano uwanja fulani kuchangisha fedha.
Kwa ajili ya redio, na zile fedha zikaibiwa, wakijua kwamba atakuwa amemweza. Lakini nini kimempa kusimama mpaka leo hii? Mafanikio ni roho. Hey, mafanikio ni roho. Unaweza ukapika vitumbua ukafungua duka lako, sio la madawa, sio la sabuni, ukajifunza ujasiriamali, lakini kama akili ya Mungu haiko ndani yako, unaweza ukafungua duka wenzako wanauza wauzi. Mafanikio ni roho, sio mwilini. Kama hujafunguliwa rohoni, mwilini huwezi fanikiwa. Hey, lazima uelewe. Oh my Jesus. Baba akasema tusome neno, ila mimi bila neno bado sijaenda. Nisamee baba yangu. Kutoka 36:1. Nataka ujue kuna akili ya Mungu ndani yako. Kama ulifeli masomo darasani, hauruhusiwi kufeli maisha. Sababu maisha sio mkubwa kuliko wewe. Wewe ulikuwepo kabla maisha hajakuwepo. Umetoka ndani ya Mungu, sio ndani ya nani ajabu. Umedhihirishiwa kwenye mwili wa mwanaume na mwanamke, lakini wewe ni roho. Alivyo ndivyo ulivyo. Ana nguvu, una nguvu. Anaweza, unaweza. Ana mamlaka, una mamlaka. Kwa nini wewe wa kawaida? Unajua kama viumbe vinashangaa kwa sababu vinatazamia kwa kuugua kudhihirishwa kwa wana wa Mungu, na wana wa Mungu wenyewe wamekaa wanamsubiri Yesu. Harudi leo wala kesho, bado sana unatakiwa kuishi. Mimi nitasoma neno baba, utanisamehe. Kutoka 36. Na nashindwa kuelewa kwa nini nimekuja kwenye kongamano kubwa kama hili. Huna daftari, huna peni, huna Biblia. Hata kama ni mfumo wa baba, akili yako haiwezi kutunza kila kitu. Mwe mnaandika watumishi wa Bwana, ndio mtajua kutoka baba usinichape. Kutoka 36. Nataka tusome hapa. Tanzania hali ni ngumu, biashara mbaya. Hey. Waloni tunaishi kama shetani amefariki. Biblia inasema pita katikati yao. Yao utakuwa uko hapo, utaloga ulogavyo, utasema usemavyo, lakini mimi ni nuru katikati ya giza. Biblia inasema nuru iling'aa gizani, wala giza likuweza. Chochote mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyowaagiza. Alitiwa akili za moyoni. Hivi mimi niwaulizeni, nini kimefanya walokole kuwa mazombi? Yaani unakuta mwanamke yuko ndani ya nyumba, hata akitoka mwanaume haoni nafasi yake kwamba haipo. Unatakiwa uishi kiwango ambacho ukisema ninatoka, mume anaona nyumba inapelea. Hey, maana anajua mwanamke zaidi ya ipsi alionalo, zaidi ya jicho alilonalo, zaidi ya tamu alionayo, akimuona mwanamke ameiona akili ya Mungu. Anajua sijaoa ipsi za mwanamke, sijaoa wala tako la mwanamke, lakini nimeioa akili ya Mungu iliyo ndani yake, ya kwamba wakati mimi naona giza, huyu mwanamke ana akili ya kutoboa njia. Ati baba ameniacha, utaachwa sana. Mama yake na Musa alikuwa na akili ya Mungu. Mtoto amezaliwa, wanatangaza kwamba wauawe watoto wa kiume. Mama Musa akasema, sikiliza, sijawahi kuzaa mazombi. Vitauawa vya watu wengine, lakini sio cha kwangu mwenye akili ya Mungu. Yule mwanamke Biblia haisemi kama alikuwa amesoma. Biblia haisemi, lakini inamwelezea matendo ya akili ya Mungu ndani yake. Akatengeneza kisafina, akakipakaa lami, akamchukua mtoto. Hatumuoni mwanaume pale. Hey, hatumuoni mwanaume.
Tunaona mwanamke mwenye akili ya Mungu ambaye hata kama mwanaume akiondoka, watoto watakula, watakunywa, watasoma, watakuwa na amani, watamjua Mungu, wataendelea mbele. Sio mwanamke wa kulialia, ameniacha, ameniteleka. Utaachwa sana. Kwanza kuoga ujui. Hapo sikuache. Yaani eleweki, unanuka kimbuzi mbuzi, kikondoo kondoo. Hey, mwanamke mwenye akili ya Mungu anajua kuyapaka mafuta vizuri, anajua kutengeneza makwapa yake vizuri, anajua kutilia gauni lake vizuri, anajua hata kuongea mbele ya mume wake. Hata kama kuna saa hasira imempanda, anakuwa na utulivu wa akili ya Mungu. Lazima tuwe tofauti. Haiwezekani watu wa mataifa, nimeibiwa mume wangu, jiulize una nini? Hey, yani anamuibaje kwa mfano? Hey, akitoka tule usiku atakuta kama kitanda kina moto, kwa sababu niko mwanamke mwenye akili. Sipigi kelele za mdomo wa nje, napiga kelele za mdomo wa ndani. Yakobo amesema ndoa iheshimiwe na watu wote. Hata kirudi saa 4 za usiku simpigi kelele, namwambia Jehova uliyeniamini ukanipa mwanaume huyu, hakuna atakayemweza, wala fimbo yake haitanyanyuka popote. Lazima uelewe kuna akili ya Mungu. Najua kama akili ya Mungu ilimfanya mwanamke Abigaili, alikuwa na mwanaume mwenye sifa timilifu, mpumbavu, hana adabu. Kiwango cha mume wako kikoje? Jiambie mwenyewe moyoni. Moja kitu ambacho sikipende kwenye dunia hii ni sisi wanawake wa ufalme kuyasema mambo ya dunia. Eti 50 50 ya bibi yako hiyo. Humu haipo. Wanawake, humu haipo. Kwa sababu mwanaume hajawahi kuambiwa yeye yuko 100. Ila Mungu alitoa magawanyo. Na katika magawanyo mwanaume ni mfalme. Awe anajua ajui au unajua hujui. Picha kamili ya Mungu iko ndani ya mwanaume, sio mwanamke. Najua ameshakasirika. Limekudondokea hilo, chukua tu. Sikiliza. Akili ya Mungu ikiwa ndani ya mwanamke, Methali 31:10 mpaka 31 inaishi. Si amsomaji neno ndio mnashangaa imekaje, ndio andika kasome hiyo. Mungu aliachilia akili za moyoni ili watu wawe na majibu. Sikiliza, akili ya Mungu ndani ya mwanaume mwanamke ndio ambayo inavumbua kuleta majibu kwa habari ya pepo, kwa sababu akili ya darasani kule hospitalini haiwezi kupima pepo limekaa wapi. Hujanielewa hiyo? Sikiliza, HIV ni pepo, kansa ni pepo. Sasa hilo pepo la kansa haliwezekani kuliona kwa darubini za macho ya damu na nyama, lakini wewe umepewa akili ya kujua pepo hili limekaa hapa, na kwa hiyo akili ukianza kuleta majibu kwa wagonjwa, huwezi kuwa maskini. Huwezi kuwa maskini. Nimesema maisha ni roho wala sio mwili. Mimi sikatai. Wako wanaume ambao hawatunzi familia zao, na ni janga kubwa hili. Lakini hebu tuseme ukweli, kama una mume alafu hatunzi familia na wewe ni mwanamke unamjua Mungu, kwa hiyo watoto wasisome, kwa hiyo tusijenge, tusiendelee kupendeza. Acha kumlilia mtoto wa mzee Juma kila siku, tafuta maisha yako. Eti mtu halali, baba baba, moyo umepanuka.
Hautapanuka tu, utasambaa. Sisi wana wa ufalme ndo matajiri wa kwanza, kwa sababu tuna majibu ambako madaktari hawana majibu. Tuna njia mahali ambako watu hawana njia. Kwani bahari ya Shamu ilipasuka kwa kidato gani? Kwa mfano yani Musa alikuwa digrii ngapi? Alikuwa digrii ngapi? Haya, kuniangalia hivyo kama nimechelewa gari manake nini? Mshangilie Bwana kwa sababu unaelewa. Nataka nikwambie tu vichache tu nitoke hapa. Akili ya Mungu ndani ya mwamini anaipataje? Moja, tambua alichokisema Mungu juu ya maisha yako. Sisi tunaishi kwa kupapasa papasa, lakini kiukweli hatuna muda na huyu kujua Baba amesema nini. Sikiliza, taarifa yoyote nje ya taarifa neno la Mungu ni taarifa feki. Sisi hatuna muda na huyu, tuko busy. Ukianza kumpa nafasi neno, neno anajua wapi ulikofungwa. Kina Petro hawakuombewa, kina Petro walilishwa neno. Inasema ukisoma Yohana 32:8, 8:32, mtaijua kweli. Sio mtajua manabii, sio mtajua wachungaji, mtaijua kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Na si nataka tuwajue manabii, tujue mafuta, tujue chumvi. Hey, wewe mwenyewe hapo ni chumvi. Haya, kuna chumvi gani zaidi ya wewe chumvi? Yaani wewe mwenyewe chumvi, alafu kachukue chumvi ambayo imetengenezwa kwa mikono ya mwanadamu, akati wewe ndio chumvi mwenyewe, alafu unywe hivi. Unajua kama ujinga ni giza kubwa sana ndani yetu. Mafuta ambayo mnakunywa, mnajipaka, mnafanyaje? Hayana chochote kama umjui. Kama umjui hayana chochote. Maisha rohoni sio mfumo. Maisha rohoni ni ufunuo. Ni ufunuo. Kama jana ulishinda kwa sadaka, tambua kwamba kesho kuna ufunuo wake ili ushinde. Hatuwezi kukalili mambo, lakini jue kweli. Wana wa Mungu wengi ni wavivu, wanataka maombezi. Na kwa sababu unataka maombezi, mnatabiriwa ambavyo havipo. Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Akili ya Mungu ikiwa ndani ya mchungaji, hey, mahali ambako vitu vinakufa, mimi ndo maana ambako natakiwa nikitupwa mahali pale. Hey, sikiliza. Petro akasema hivi, Baba sikia, ni usiku kucha. Usiku kucha tumevua samaki kwa kanuni yangu na kwa ujuzi wangu, ni usiku kucha, lakini samaki hamna. Mungu akajua mwisho wa akili yako nakupa akili yangu. Petro, tweka mpaka ki. Tumekaa juu juu sana, inatosha. Inatosha. Yaani umepata matokeo kidogo, basi unajua na bosi mtaani, roho ya kuridhika kwamba kuna mshirika anapaki pale gari, basi yani ghafla mnivu mchungaji ana kitambi analikunia hapa tambi lake. Hivi nyinyi ni washirika? Mungu wangu msinitenge wachungaji, na mimi ni mshirika pia. Ameridhika sasa, unajua kabisa wewe tembe yako ilikuwa ya kawaida, lakini ghafla hamjambo hapa. Umekuwa njomba njomba. Kisa washirika wamejaa. Sikiliza. Mtu mwenye akili ya rohoni, akili ya kiungu, huwa hanaga tabia ya kuridhika. Kama leo alipata 50, anajua bado kuna 1000 iko pale. Kwa hiyo kila wakati anatupa nyavu kilindini, anatulia kwenye neno, anapata mafunuo. Anajua kama jana niliweka mkutano mahali Pale wakaokoka watu wengi. Anatulia kwenye ufunuo, anapewa akili. Wakati usiweke mkutano, weka chakula, itisha watu waje wale, wagonge injili, waokoke, wabatize, wafundishe, waendelee. Yaani Mungu mimi nampenda. Kama ukiona umeshindwa ni kwa sababu hujamuelewa. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yanapokujia. Ukiwa na akili ya Mungu, kusamehe sio kuombwa, ni kama kupumua bila kukoma. Haijalishi ukubwa wa kosa. Mtu akasema, mama, mme wangu kazaa mtoto nje, mama anampenda, asema grupu grupu kwenye si makutoka akapata mtu. Yaani wenzake walikuwa na watu hawajaoa, nao akamtafutia mtu. Sasa kwa sababu yeye kupeleka peleka, alipeleka tu mara moja na tumbo likaja juu. Sema sasa mama, mimi nafunga nguo zangu, nataka niondoke. Nikamwambia unaenda wapi? Unatoa nne, unaenda wapi? Kwa sababu nyonyo imeshafika hapa. Tumbo ndo hivyo tena. Unanijua nilikuwa sina tumbo mimi mtumishi. Tumbo lilikuwa limeingia ndani. Sehemu za huko zimetoa, si unajua wewe zamani zile ulioniona. Hey, sasa hivi kila sehemu nimejaajaa tu. Si uzazi. Kama nilikuwa hivi. Nikamwambia mambo yameshaharibika mwanangu, na watoto wanne. Ulipoongea na mume wako alisemaje? Nikasema tu nimsamehe. Kakubali. Kaomba msamaha. Nikamwambia sikia, hata ukimwacha Juma, ukienda kwa Rashidi utakumbuka kwa Juma. Samehe. Kuna mtu mwana anaongea naye hapo. Nikamwambia samehe. Najua kuna mambo ni magumu. Sema we pastor unasema tu. Ungejua makosa niliokosewa, maneno nilozushiwa. Sikiliza. Hivi watu kama wanaweza kumkosea Mungu aliyeumba mbingu na nchi, wanaweza kumsema hapa sasa jua linawaka, kuna watu wanatukana, jua kali kama nini. Ikinyesha mvua, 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 mvua. Mwanadamu hajawahi kutosheka. Kama tu alimtendea Yesu, anasema ikiwa umenitendea mimi mti mbichi, je, wewe mkavu, mtoto wa mzee Juma? Samehe. Sikiliza. Moja ya kitu kinakandamiza maisha yako ni kutokuachilia vitu vya ndani. Ndani. Makosa ya mwaka juzi, ya mwaka ule, ya nini na lini umeyakusanya. Mbaya wengine wameandika kwenye daftari, mwaka fulani, mwaka ule, mwaka wewe una mangapi ambayo Mungu amekusamehe dia? Samehe. Msamaha ni kwa watu wakomavu wenye akili ya Mungu. Kama hutasamehe, akili ya Mungu haitafanya kazi pamoja na wewe. Tunasema kwa bila kufanikiwa hapa, Mungu hakufanikishi kwa ajili yako. Hey, Mungu hufungua mbingu ili vitakapokuja si kwa ajili yako tu, kwa ajili ya ufalme na wana wa ufalme. Sasa umemshika Waridi ndani yako. Mungu amekupa bilioni 1. Si utatafuta gari uniue wewe? Mambo ya kufanikiwa ni hali ya moyo ikoje. Ndio maana kuna watu hapa sio kwamba hamwezi, lakini umebeba nini? Sasa mimi nifanikiwe nimkomeshe mume wangu, mke wangu atanitambua. Unajua Bwana aone sirini, anaelewa. Hey. Mtumishi kwa tunajizungusha zungusha. Zungusha zungusha. Mpaka ukubali kuachilia. Wasamee wazazi wako. Ni kweli hajakusomesha, hujua alipitia nini. Wasamee watoto wako. Jifunze kujisamee pia wewe mwenyewe. Akili ya Mungu ilipoachiliwa ndani ya watu wa Mungu, walikuwa na matokeo tofauti. Ilifika mahali kivuli cha Petro kinaponya, sio kivuli tu, kwa sababu ya akili ya Mungu. Akili ya Mungu ikiwa iko ndani yetu, tutapendana, tutachukuliana, hatutasengenyana, hatutaumizana, kwa kuwa sisi ni wana wa ufalme. Tunagombanaga nini? Tunasengenyana nini?
Sisi ni viungo. Umemwona ameachika, umemwona ame. Mbe jirani yako kama ni mmoja ombea ukome. Ila wewe kiwango chako sio kasema na mchungaji ukashangaa na ngumi ya shingo. Akili ya Mungu inaingia ndani yako kwa kufunua kitabu. Sikiliza. Mtu wa Mungu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alipoletwa kwa Farao hakwenda kusema alichokisomea, alikwenda kusema alichofunuliwa. Akili ya Mungu inakupa mafunuo. Anasema hivi, iko roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Tena akasema yale mambo ambayo jicho halijawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia, lakini sisi tumefunuliwa kwa Roho Mtakatifu. Alipoambiwa Petro tupa nyavu kilindini, Petro akumwangalia Yesu kama mtu wa kawaida. Alichukua lile neno akaliingiza kazini. Alipoliingiza neno kazini, Petro akaita watu kuja kumsaidia. Utajiri uko ndani yako, punguza mzigo ndani ya moyo. Punguza mzigo. Hapa baba anafanikiwa pamoja na mwimba Freemason. Nini? Siku ya msiba wa mama tukala chakula cha Freemason Kahama nzima. Nikamuuliza mtu mmoja, sikiliza, tumejiunga ujue bila kujua. Maana baba alichinja ng'ombe. Alipochinja ng'ombe hakusema nani na nani yale. Na ukitaka kumshika mwanadamu mshike kwenye chakula. Wale walikuwa wanasema Freemason, na sisi tukajiunga tukala wote chakula cha Freemason. Tukajiunga ghafla. Aliyefanikiwa amefanikiwa tu. Tafuta kuwa na akili ya Mungu. Mimi nisema na wewe mwanamke ambaye Mungu amekuamini, alafu unamjua Mungu. Mimi najua wanaume wana mambo mengi sana magumu, na wanaume ni sababu ya wanawake kubadilika moyo, lakini liwe salama, samehe, alafu tafuta kumjua Mungu, maana kwa nuru yako mume wako ataijua nuru yake. Kwa hiyo usitoke kwenye ndoa yako, usiache vizazi vyako, wala usiache chochote Mungu amekupa. Natangaza akili ya Mungu na iwe ndani yako. Bwana akupe neema ya akili ya Mungu. Yaliyokufa yakainuka tena kwa upya, yaliyopotea yakarejeshwa kwa jina la Yesu. Na iona neema rejesho akili ya kiungu. Mizimu haitakuweza, uganga hautakuweza, magonjwa hayatakuweza, maneno hayatakuweza. Pokea akili ya Mungu ukainuka na kuangaza. Ni majira yako mapya, ni majira yako ya kuweza, majira ya ushuhuda. Hautanyamazishwa, hautadhoofishwa, hautaondoshwa. Nisikie mtu mmoja akipiga kelele akisema niko tayari, akisema niko tayari. Piga kelele kwa Bwana. Bwana akamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke ndani yako, kitafakari usiku na mchana. Neema ya kuinuka kwa neno, neema ya kujaza nguvu mpya, neema ya kuyaweza mambo. Rakosheketa. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe ya Baba, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe oh Baba, ni wewe, hakuna mwingine. Ni wewe wa kuabudiwa,
Niwe
ima ni wewe, wewe,
niwe
Kinanda kinachezwa, nataka mshukuru Mungu. Kuna neema ya kufunguliwa akili za mtu wa ndani. Nataka tumshukuru Mungu. Usichukulie poa, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Ni wewe kuchangamkia, kisima kimeshatibuliwa. Nataka uanze kumshukuru Mungu kwa sababu kuna watu ambao mioyo yenu imeshindwa kuachilia, lakini neema ya Bwana inakupa kuachilia. Usiogope kama nguvu ya Roho ya Bwana itashuka uanze kububujika. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Tuko hapa kwa ajili ya kuishwa mtu wa ndani. Hautakaa mahali pa unyonge, hautakaa mahali pa uchache, hautakaa mahali pa kudumaa, wala utasa utakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka fungue kinywa chako uanze kuomba. Yeye ni tabibu wa karibu. Mwambie Bwana, niko mahali hapa, neema yako nichukue, neema yako nichukue, niwezeshe kushinda, niwezeshe kusamehe.
Unaweza, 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 unaweza yote. Haleluya! Pigie Bwana makofi. Ngoja nikwambie, tunataka wanawake wasimame wahubiri injili ya Yesu. Ndoa nyingi hazitavunjika, makelele kwenye familia zitapungua. Lakini ukimtumikia Mungu kama hivi, Mungu atamshika mume wako, atatulia, na watasema umemloga, umempa limbwata. Akili ya Mungu ikiwa ndani ya mwanamke. Biblia inasema mwanamke mpumbavu ivunje nyumba yake kwa mikono yake. Na wengi huku mnatoka toka kwenye ndoa zenu, nimeachika, nimeacha. Vya nini? Tulia.